For the public consumption. Gentleman is here.
I took a little hiatus. I said I want to just declare myself legally dead for a year. Nobody messing me. I'm just want to be off the grid, and Puff is pretty persistent. But I had to think, bro, it's like people, they get amnesia. I should never have Puff have to ever call more than one time. Any of us in this room, if Puff ever need us, we need to jump and be there. This man has been through and survived a lot of stuff and broke down a lot of doors so we could be standing. I know for me that I could be here today.
Hiyo ni sauti ya rapper Kanye West kwenye ufanyikaji ama ushereheshwaji wa tuzo za BET mwaka 2022, ambapo rapper Diddy alitunikiwa tuzo ya heshima hii inaitwa Lifetime Achievement Award kupitia tuzo za BET, na hii ni kutokana na mafanikio makubwa sana ambayo amefanya na legacy ambayo ameitengeneza tangu ameanza muziki mpaka kufika hapo alipo, Love ama Diddy. So Kanye West alitoa speech kama sehemu tu ya kumhana rapper huyo. Kwa sasa imekuwa ni tofauti, na hii ni kutokana na kile ambacho kilitokea mwishoni mwa mwaka 2022 tangu Novemba 16, Diddy kuandamwa na kesi za kuhusishwa na masuala ya ubakaji, unyanyasaji wa kingono, ukatili, utumikishaji wa kingono na mambo mengine mabaya ya wadada, ikianziwa kwa kesi na warembo wengine watatu ambao baada ya hapo walifungua mashtaka kumuhusu rapa huyo. Sasa Diddy tangu mwishoni mwa mwaka 2023 tayari kupitia tuzo za Grammy walipoachia nominations, Diddy kupitia albamu yake ya The Love Album of the Grid alikuwa nominated kwenye category itwayo Best Progressive R&B Album, na tangu kufunguliwa kwake kwa mashtaka mbalimbali ya kuhusishwa na haya mambo ambayo yanamkabili mpaka sasa, kulikuwa kuna petition ambayo watu waliomba kuwa rapa huyu hapaswi kuhudhuria kwenye tuzo za Grammy, na kwa sasa imekwisha kuthibitishwa kuwa Februari 4 kwenye ushereheshwaji wa tuzo za Grammy, rapa Diddy hatahudhuria kwenye tuzo hizo licha kuwa amekuwa nominated, na hii yote ni kutokana na skendo ama kesi ambazo zinamkabili zilizofunguliwa mwishoni mwa mwaka wa 2023. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimechukua nafasi kumhusisha rapa huyu ambaye amekuwa mkimya sana tangu kuanza kuandamwa kwa kesi zake hizi zilizodaiwa kuchukua nafasi zaidi ya miaka 10 mpaka 15 iliyopita. Hii hapa ni SnS Mini Genman.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.